Kila mtu wa kuondoka. Huyu ameandikwa Hango wa kuondoka. Hango ndio huyu alikuja yule kijana mliomwona. Sasa maana yake huyu mganga alikuwa anakula paka na wafanya kazi wake.
Ah, eh.
Yaani akifika muda yule mweupe.
Ni yupi yule mweupe?
Hango si ndio mweupe?
Ndio Hango. Eh.
Kwamba walikuwa wanatumainishwa kwamba ikifika muda unaondoka unaenda mbinguni umeshakuwa tajiri. Yaani kuna mila zile za mambo ya uganga.
Ah. Eh, eh.
Kwamba yani wale walichaja ujasiri kwamba yani hata kama muda wako ukifika unaenda mbinguni unakutana na masemi, unakutana maana hata hiyo kisu alianza kutanua nyumba ili
Eh, kwamba yuko tayari kufa.
Mm.
semi inakuja kuingia.
Mm.
Mambo ya Kinjekitile Ngwale.
Hapa umeandikaje?
Hapa tarehe ya kuondoka huyu jamaa.
Tarehe. Tarehe 14 mwezi wa 8 2024.
Yaani angekufa sasa. Hizi pilika hizi ndio zilizoharibia kila kitu.
Eh.
Kitu ambacho tunataka niseme na uweke wazi, yaani kwa niaba ya hizi kata mbili, kuna Mudida na kata ya Makulo na wananchi wote kwa ujumla, kimsingi tunashukuru sana serikali. Tunashukuru sana serikali sisi kama wananchi, bila yenyewe sisi tungejua tafuta namna ya kufungua.
Singeweza.
Wale watu wana roho ngumu mzee. Tumemhoji kwenye mkutano wa wazee huyu kijana mmoja wapo, masaa 4 amesimama hivi, hakusema kabisa.
Hasemi.
Yule mganga amekamata mara kadhaa, hakusema kabisa. Walichofanya polisi, sisi tunawashukuru. Mwisho wa siku walikuja kutuonyesha ni hapa. Hata walipokuwa wanakuja wanasema tumempata kwenye maeneo tunakojenga, sisi tulipokuwa kwenye yeo kule hatukuamini, lakini tuendelee kuamini kwamba serikali yetu iko imara, kumbe ipo. Na ilichokifanya hapa tunashukuru. Ndio maana hata mheshimiwa ulipokuja hapa mmeendelea kuwaona vijana hapa, wanakuja usiku, wanakuja muda wote hapa, wanapokuwa na jambo lao. Yaani kwa sasa hivi wako makini, hata ukiwapa taarifa hata ndogo namna gani utaona wako hapa, pamoja na mapungufu kama wanadamu, lakini wale ile serikali kwa hapo ilivyotusaidia mpaka hapa eneo hili limefufua. Leo tunaambiwa maeneo ya Chemba kule watu wamepatikana tena na 8, maanake 8 jumlisha na wakwetu hapo watu 12.
Nane. 3, 4.
Mwisho wa siku kitu ambacho tunafurahi zaidi ni yule mganga kukamatwa. Asinge kamatwa, maanake sisi ambao tunaongea mbele ya hadhara hivi maisha yetu yaza angekuwa jukwani.
Yako hatarini.
Yaani leo mganga amekamatwa na timu yake, na tunasikia hata wale vijana wake ambao ni watoto wa wazi. Kulikuwa na vijana ukiwaona watoto wameshabadilika, walikuwa weupe wamekuwa weusi, shauri ya kula chini nyama ya watu. Tunaambiwa bahati nzuri na wenyewe wamekamatwa. Maanake walikuwa wanatoroka hapa, wamefika maeneo ya Ikungi, sio wanaelekea Manyoni kule.
Eh.
Walipofika njiani, bahati mbaya mmoja wapo akajisikia kwenda haja kwenye pori. Sasa wale wenyeji wakawa na wasiwasi, hawa watu mbona wamesimama muda mrefu wana nini? Walipoenda kuulizwa, kuhojiwa, nyinyi kina nani? Wakasema tumetoka Makulo. Walipotaja tu Makulo, wale wananchi wakapata wasiwasi.
Eh.